Bana, tuko na Mainda katika msiba wa Grace Mapunda. Dadangu, mambo?
Safi, niko poa.
Poa poa. Nataka nijue ni kwa namna gani mama yetu marehemu Grace Mapunda alikuwa ni mtu wako wa karibu.
Siwezi kusema ni alikuwa ni mtu gani wa karibu, lakini naweza kusema ni mwanatasnia mwenzetu, ni ambaye tumeanza naye muda mrefu sana. Yeah. Ni mwanamsanii mwenzetu ambaye tumeanza naye muda mrefu sana. Alikuwa rafiki, alikuwa mama.
Sawa, alikuwa mama, alikuwa rafiki. Kitu gani ambacho umejifunza kwenye safari yake ya uigizaji?
Upendo. Upendo. Mama alikuwa na upendo sana. Alikuwa na upendo, alikuwa mtu mwenye huruma, mtu mwenye imani, mtu mwenye ushirikiano.
Upendo kwa namna kumuonesha kila mtu upendo.
Ya, kwanza mama ni mtu ambaye alikuwa habagui, hachagui mtoto mkubwa, yani lika zote alikuwa anaweza kuishi nao. Yani alikuwa anaendana kutokana na nyakati. Yani mtu yoyote, na alikuwa ni mtu mwepesi sana kumfikia. Yani ukiwa na kitu chochote kumfikia Grace ilikuwa ni rahisi.
Simu moja anapokea.
Yeah. Yani sijui nisemeje, yani mama ni mtu wa tofauti tofauti na ambavyo watu ambavyo wanamuona kwenye uigizaji. Yani mama ni mtu ambaye, na sio msanii tu, mtu yoyote alikuwa ni rahisi kumpokea.
Pengine hiyo tabia yake ya kuwa na upendo unaenda kuirithi ama nayo pia unayo hiyo tabia?
Sasa hivyo sio vitu vya kujisemea mimi, watu ndo wanaweza kusema kuhusu mimi. Siwezi kusema kwamba, ila nitavienzi. Nitavienzi yale mazuri yote ambayo alikuwa anayafanya.
Sawa, utaenda kuyaenzi. Unakumbuka mara mwisho kuonana naye ilikuwa ni lini?
Kiukweli mama sijaonana naye muda mrefu sana hapa katikati. Kama unavyojua mimi nilipotea na hata mama pia sikuonana naye, lakini nilipata salamu zake kama mara mbili mara tatu akiwa akiniulizia, na nilivyorudi kwenye game pia nilipata ujumbe wake, alifurahi sana.
Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatamani kuona umerudi katika game.
Abe?
Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatamani kukuona tena katika game, si ndio?
Kwa kipindi cha nyuma labda nikurudishe kidogo, mama ni mtu ambaye alikuwa ananipenda sana, alikuwa anapenda pia kipaji changu. Ni mama ambaye pia alikuwa ananitia moyo. Kwa hiyo kwa ujumbe tu ambao nilikuwa nimepata kama kwa watu wawili, kwa mama alivyokuwa akiniulizia, ninajua pia alikuwa amefurahi.
Pengine kuna watu wanaweza kusema kwamba maybe mambo yakawa ni mengi. Kuna kipindi watu walikuwa wanajaribu kumzushia habari za kifo nini. Kwa kweli kama mwigizaji una jambo lolote la kuambia baadhi ya watu ambao wanazuazua mambo baadhi?
Unajua kuna vitu watu wanahitajika kubadilika, sijui umenielewa. Mambo ya watu binafsi wangekuwa wanayaacha. Alafu issue ya ugonjwa, issue ya kifo ni vitu vinavyohusika na mambo ya kifamilia zaidi. Unajua sisi watu wengine ni watu wa kupokea. Sasa watu wasio wepesi sana kutoa taarifa ambazo hawana uhakika nazo, inakuwa sio vizuri. Alafu haumjui mnaumiza kiasi gani muhusika hata na familia yake. Hiyo sio kitu nzuri sana.
Sawa, la mwisho kwako wewe, inapokuja swala la kifo kwa watu kama nyinyi maarufu, naamini unapata wito gani na unapata ujumbe gani katika maisha yako?
Unajua sisi binadamu tumeumbwa kusahau, Tuna kitu kusahau, lakini hii ni funzo kwamba tunatakiwa tujifunze kwamba kwanza tuishi kwa upendo, kuwa na umoja, kutokuchukiana, na kikubwa zaidi ni kuwa karibu na Mungu nyakati zote zile. Yaani kikubwa zaidi ni kuwa karibu na Mungu. Mambo yetu yote tunayofanya tumshirikishe Mungu. Yaani Mungu ndo awe wa kwanza.
Funzo gani kubwa umelipata kupitia kifo cha mama yetu Grace Mapunda?
Tupendane. Tupendane. Tuwe watu wa maombi pia. Kila mtu kwa imani yake. Yeah. Tupendane kwa sababu hakuna mtu anayejua siku wala saa. Tupendane, tuishi kwenye upendo. Yeah.
Yaani huruma.
Hivyo tuoneane huruma, tupendane hivyo, kila mtu amuone mwenzake ni wa thamani. Yeah.
Maybe kupitia nafasi hii hapa ambayo nakuhoji kupitia msiba, umemaliza, kama itokea kuna mtu yote alikukosea, maybe unaweza kumsamehe ili muishi kwa upendo.
Uzuri mimi kiukweli sidhani kama nina tofauti na mtu.
Binadamu wewe Mainda.
Ndo nasemea sasa, mimi si ndo nasema. Sio kwamba sijawahi kukwazana na watu. Kibinadamu hiyo ipo, lakini eti kukwazana na mtu kiasi kwamba nimemweka moyoni mpaka nishindwe kufanya mambo yangu, hapana. Ila kama kuna mtu nilishawahi kukwazana naye, anahisi mimi nimekwazana naye, mimi kiukweli hayuko moyoni mwangu kabisa. Kila mtu kwangu mimi ni mtu mwema sana.
Umesamehe 7 mara 70.
Kabisa yani, kabisa kabisa kabisa.
Basi sisi pia tunachukua nafasi hii kukuomba interview karibu ofisini kwetu. Umekuwa ukitukwepa kwepa sana.
Sawa, tuombe Mungu.
Ombi letu limekubaliwa au utalifikiria?
Usijali, tutafanya, haina shida.
Basi sisi tukiona mambo yanakuwa magumu tutamwambia tu CEO wetu Johari, pengine akikupigia simu uende ukaje.
Haina shida, haina shida.
Asante sana dada.
Asante, asante sana.